So hi guys, ndo tunaenda kwa kina Kaluma Boy na bosi wetu Morage alikuwa ametupromise mattress, Pacific mattress na duvet. So tushakujia kwa hii duka yake ya Nyeri, ndio hiyo na ndio hii mattress hapa. So guys, tupatane kwa kina Kaluma tufanye kitu tulikuwa tumepanga. Asanteni.
Nenda kwa kina Kaluma Boy with one condition. Wazazi wake wakikubali ni mentor huo mtoto. Wazazi wake wakikubali nisaidie mtoto wao aweze kuwasaidia in a life. Unajua nyinyi mtaenda one day na mtamsahau. Mimi nataka tu nisaidie mtoto career. Akuwe anaweka lashes, akuwe anafanya microblading. Yaani huyu kijana nataka in 6 months huyu kijana anunue gari. Nenda kwa kina Kaluma Boy sahi. And I hope wazazi wake watapata tu grace ya kukubali huyu mtoto atoke huko akae na mimi. Mimi nimekubali hata nitamtafutia nyumba, nimkombolee bed sita, nimvanishie nyumba. Yaani nataka huyu mtoto aishi maisha mzuri yenye hajai experience kwa maisha yake. Wanajua watu wanampelekea gifts, wengine wanaenda kufanya content, wengine wanafanya. Mimi naenda kupatia huyu mtoto chance ya kuomoka. And I believe huyo mtoto in 6 months akikosa gari, akimniuliza swali. Huyo mtoto akikosa
Priscilla Waimani, niko ndani ya Othaya. Hii ni Nyeri County, na kama kawaida wanasema kazi ni kazi, hata kupiga pinja pia ni kazi. Tuko hapa kwa sababu ya Kaluma Boy. Hapa ni junction ya kuingia na Chinga. Tunaona ukiangalia ile side utaona Chinga Boys High School signboard, na hii ni barabara ya kwenda Othaya, then barabara ya kutoka Kiriaini. Yes.
Wow, tumeenda kufanya nini na Kaluma Boy ni nani by the way kwa mtu mwenye ajui?
Kwa kina Kaluma Boy ni kijana mmoja ambaye alivutia watu sana pale kwa mtandao, kijana ambaye amekuwa akijituma kuchuna majani chai. By the way, Kaluma Boy ni 18 years old boy mwenye amefurahisha watu tena sana kwa sababu ya kuanika baba yake akimuanua. Amekuwa caregiver wa baba yake, na kwa hivyo Wakenya wakajitokeza na wakampenda sana, wenye wako Kenya na wenye wako nje ya nchi wakampenda sana. Pia tunaona nchi kama Tanzania wakiingia na wakaanza kuongea mambo kuhusu Kaluma Boy. Yes,
Wow, so baba yake amekuwa mgonjwa.
baba yake amekuwa mgonjwa kwa muda, na kwa hivyo sasa familia ikaonekana iko na huzuni, lakini yule kijana hakufa moyo, amekuwa akijitahidi kila kuchao. Yes.
Wow, mliwezaje kumobilize hao watu wote wakakuja siku ya leo?
Tumekuwa tukifanya hivi. Kuna huyu kijana msichana anajulikana kama Feri. Feri ako Gulf wakiwa na Kabete Diva na watu, na Wawanja. Kuna timu nyingi sana. Tuko na msichana mwingine anaitwa mwenye huo mnaongea na yeye jina na sahau, sijui anaitwa nani. Yeye amekuwa Gulf kwa muda. Vikinariam, ukiposti video na sisi tunalipost. Ukitaja Kaluma Boy na sisi tunashare na tunalipost that video, na ndio hii story imekuwa kubwa. Pamoja na mimi niko hapa kwa hisani ya Petals Dermatology ambao wamenipa gari na wakanisupport ndio niweze kufika hapa. Pia niko na Dr. Spice, niko na Dr. Spice, niko na Infinite Beauty, niko na Pure Nard Beauty, na niko na wafanyabiashara wengi, na niko na Josim Hardware Subukia, wamewezesha safari hii kufanikisha. Pia tuko na zawadi Kemkem, wenye wamepeana zawadi ni ngumu sana kuwataja. Pure Nard kuja hapa, huyu ndiye anajulikana kama Pure Nard, na wafanyabiashara wa kutoka Moravian Mall pale Kihunguro, kuja Infinite hapa. Unaona grupu yangu Dr. Spice ako njiani anakuja. Petals Dermatology team tuko pamoja, na wacheni niwaambie, hii si mkutano ya siasa. Hii si mkutano ya siasa. Leo ni siku ya Kaluma Boy. Yes, hiyo ndio naweza sema. Mwenia kwa hapa tunaenda kwa kina Kaluma Boy. Ametoka Kitui.
Ndina ngeithi cia our patron Mofam auma gũkũ first service acoka ateng'era Othaya nĩ kũrĩ kũndũ kũrathio gwa kamwana karetwo Kaluma Boy gakoretwo na wendo mũnene mũno igũrũ rĩa ithe na nĩ mũrwaru na Akenya makongana na makanyitana makoiga mathiĩ mageke compassion. Na tondũ tũhunjagia compassion nĩ ndekereirie Mofam athiĩ nĩ akua irio gũkũ kanitha, akua diapers cia mũthuri ũcio na twamũhe gĩtanda kĩrĩ mũrũgamagia atekũnyitĩrĩrwo nĩ mũndũ. Amen. Rĩu nĩkuo athiĩte o ũtungata, koguo mwamwaga mũmenye athiĩte kũrĩa Othaya nĩgetha akanyitanĩre na famĩlĩ ĩyo ya Kaluma Boy.
Ni mpaka Othaya. Hii mambo ya Sunday kwenda kujaza kioski ya mtu wachana nayo. Kazi ya Mungu ni kama hii tunaenda. Hii ingine ni biashara.
Eh?
Mimi siendangi kwa vioski za watu kuwapea pesa.
Na Jomitech anasema aje?
Mpaka Othaya. Hiyo ni kampuni kibinafsi. Nimesema msemo wangu.